Ya mingi sana siwezi nikaweza hata kueleza. Nilipenda kwanza nizungumzie kidogo kuhusu ushuhuda. Inawezekana wengine hawajui ushuhuda ni nini. Ushuhuda sio tu wakati Mungu alikuponya, wakati ulikuwa mwa ajali fulani Mungu akakutembelea. Ushuhuda mkubwa sana ni kulala kwanza na kuamka. Wakati nabii ambaye kusema muje mtoe ushuhuda, Mungu alikufanyia nini? Mwanadamu mwenye kujua Yesu, ningeliona ke sisi sote ndio tunapita kumbele kwamba ke ushuhuda gani tu ase nililala nikaamka niko mzima. Juu kulala na kuamka nini mmekuta kawaida. Kuna wengine wanabaki vitandani, kuna wengine kushusha tu miguu yako mkitanda, magonjwa yanaanza. Sasa wewe umepata hata na nguvu ya kufika hapa, unakuta ke ni kawaida. Nakwambia sio kawaida. Tushuhudie mambo makubwa yenye Mungu yuko atutendea. Tusikuwe shuhudia Mungu wakati tu alituponya, alitufufua, alitufanya nini. Tunapoteza uwepo wa Mungu bila sisi wenyewe kujua, na tunajipotezea baraka bila sisi kujua. Wakati Mungu kuna kulalisha na kukuamsha, huyu Mungu mwenyewe kule mbinguni, Mungu mwenyewe tukatumikia ndani ya kanisa, haingelikuwa nabii hangesema hata mara mbili kwamba ke njoeni tuweni ushuhuda.
Mpigieni makofi.
Kila mwenyewe angeenda anajiambia kwamba ke ushuhuda mkubwa, hata kama ukugonjwa, hata kama ukufanya nini, hata kama ukuumwa, unatoka nimekuja sema nini, nililala na nikaamuka. Hasa ushuhuda wangu hasa ya yeye mimi nakuja toa, nilikuwa kuitoa juma iliyopita, ni ya kwamba Mungu alininemesha kwa kuniongezea mwaka mwingine mmoja. Nilianza mwaka na nikaumaliza. Baada ya kuimaliza, nikaangalia ndani ya hiyo mwaka sikuumwa, sikuingiziwa na matari mbalimbali, sikuangamizwa na nguvu za giza, lakini mimi ni mzima. Yenyewe ilikuwa naumiza sasa moyo wangu, niko najiuliza, Mungu, kwa nini mimi nina miaka fulani na wengine nako wana hiyo miaka, kwa nini hasa mimi tu nibaki tu mzima natembea hadi kwenye mwaka mwingine naongezeka niko tu mzima, kuumwa siumwi? Na kwa kujiuliza, eske kuko mtu mwenye anakuwa mkujua matendo ya Mungu, mapenzi yake ndani ya maisha yake, sio tu kupona ama kufufuka ama tu kulindwa na ajali yoyote. Shuhudieni kwa matendo makubwa yenye Mungu iko ndani mwako. Kuko mtu mwingine ushuhuda unawezekana kupitia tu wokovu wako. Unaangalia mwezi mzima unaanza, unamalizika, sasa nimesimama kabisa ndani ya maisha ya kiroho. Kuna wengine wanatebeka tebeka, wanaenda hivyo hivyo. Wewe unapata na ile nguvu ya kusimama kiroho, unashindwa shuhudia, shetani atakukalia.
Amen.
Shetani atakukalia. Sina kusema.
Kwa hiyo umeongezeka miaka, eh?
Njoo. Nimeongezeka miaka.
Mungu amekuongezea muda wa kuishi.
Ameniongezea muda wa kuishi juu nani, wakati nimesema kuongeza mwaka nilikuwa na miaka fulani.
Si ndio ni birthday yake?
Ndio.
Mpigeni makofi kwa sababu